Jina naitwa Amos Gerard Tamba, ni mkazi wa Tabata Kisiwani, pia ni kiongozi wa tawi la Yanga International Winners hapo Tabata Kisiwani, maeneo ya White House. Wakazi wa huku wengi wanajua, lakini kiukweli kuhusu swala msimu ujao tuko vizuri na tunaendelea kujipanga kama hivi unavyoona, mchakato wa mabadiliko unaendelea kwa kasi hali ya juu kama ilivyokuwa jitihada ile tarehe 27 pale ndani ya Chang'ombe, watu wamefanya ya kwao bwana. Rasimu ya katiba imepita na viongozi nao wamesimama imara. JSM naye hayuko nyuma katika mazingira hapa na pale, anawezesha timu hapa na pale. Unasikia chini ya carpet nayo ndinga imetua hapa, ndinga utasema kama Real Madrid, Liverpool, unaona hizo ndio ndinga ambazo watu wanaweza kufanyaje, wanaweza kaza kuzitumia yani. Sasa ndani ya nchi ya Tanzania ndio inakuja hapa, watu wataanza kuitumia, watu wataanza kuifanyia kazi, lakini hapa na pale unasikia Shabani Juma naye katua, unaona kuna wengine nao wanakuja. Kwa mwisho wa siku kitaeleweka tu, kama safari hiyo wamekula moja, safari inayokuja hao wajinga nao watakula nyingi, unaelewa, watakula nyingi zaidi ya nyingi, kwa sababu msimu unaokuja sisi wenyewe tumeamua kujipanga kwa ajili ya mabadiliko pamoja na kuchukua vikombe vingine vyote. Kama safari tunatoka hapa tumempiga huyu, tunaenda kumpiga tena Kigoma, baada hapo tunakupiga tena kwenye ngoma ngao ya jamii. Mwisho wa siku tunakuja kutiririka wapi? Ndani ya ligi. Ndani ya ligi tunapiga kila yeyote atakayependekeza ndani ya ligi. Kwa hiyo tuko vizuri bwana. Mimi katika hilo sina wasiwasi na sina mashaka. Hata jana yenyewe Mshindo Msolla mwenyekiti wetu alikuwa ndani ya Channel 10 pale, kajinadi sana juu ya mambo kama hayo, nini mafanikio toka alipochukua uongozi na mpaka hapa alipofikia. Kwa hiyo yuko vizuri na Yanga kwa ujumla tuko vizuri yani. Simba wasubiri sana na ikiwezekana watakimbiana. Ngoja.
Kwa jina naitwa Nasibu Mfaume aka wananiita Mapama. Tarehe 25 kama kawaida. Mara ya kwanza tulimfunga moja, lakini safari hii tutampiga nyingi kwa sababu Simba sisi tushazoea kuifunga. Ukiangalia katika takwimu tumekutana mara tatu, lakini yeye alishangilia sare. Ina maana yeye akipata kwetu sare, yeye kwake ndio ushindi. Tumefunga Mapinduzi, ligi kuu akatoa sare akashangilia, tukamfunga tena raundi ya pili ligi kuu Kigoma, nampiga si chini ya tatu.
Naitwa Mlasha Makubeli.
Waya waya.
Naitwa Mlasha Makubeli. Mimi kama nilivyosema, mmesikia bana. Wa jamaa wanatuota kila siku. Kila siku ile wanakaa wanawaza nafikiria ni lini wataifunga Yanga? Umeelewa?
Kabisa.
Wanajiita timu bora lakini hawana ubora wowote. Wao ni timu bora kwa watu wao wao, sio kwa Yanga. Umeshaelewa? Hata siku moja, hata siku moja Simba hawezi kuwa bora kwa Yanga.
Bingwa wenyewe amechukua vichochoroni.
Simba atakuwa bora kwa Majimaji, sio kwa Ruvu Shooting, sio kwa nani, basi sio kwa Yanga.
Ruvu Shooting yenyewe kampigwa.
Wataishia kutuota, wanatuota tu sisi kesi wanatuota. Wanatuota wa Yanga Yanga. Tutakutana tarehe 3, mara ametukimbia. Sasa hivi wanasemaje? Tutakutana wapi?
Kigoma.
Wametangulia, bibi harusi katangulia. Baba harusi anafanyaje?
Anafuata nyuma.
Anafuata nyuma.